Shalom shalomu watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia, na leo Mungu ametupa neema tujifunze ndoto 9 zinazoonyesha kwamba mahusiano yako yaliyovunjika Mungu anaweza kuyatengeneza tena, na unachohitaji ni kujua kanuni zipi zikusaidie, na nitakueleza cha kufanya. Unapoota ndoto hizi 9, jua Mungu anataka arejeshe ile ndoa iliyovunjika au inayotaka kuvunjika au inayoelekea kuvunjika. Lakini pia yawezekana pia yaweza huo ni uchumba ambao unaelekea sehemu mbaya, kwa sababu si kila uchumba uliovunjika kwamba ungevunjika. Ila yawezekana kuna mikono ya adui pia inahusika, kwa sababu maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu aweza akatenganisha. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wawili wataungana watakuwa kitu kimoja, si wawili tena, bali wanakuwa kitu kimoja na mwili mmoja. Ndoto ya kwanza unapoona ni yule mwenzi au mchumba ambaye mmeachana anakutafuta sana ndotoni. Ina maana inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anakufikiri na anahitaji mrejeshe tena yale mahusiano. Lakini mbili, unapoota yule mwenzi wako au ex wako anakupigia simu sana. Kupiga simu ina maana ni ishara ya kukukumbuka, ishara ya kutaka mahusiano, ishara ya kuhitaji ukaribu na wewe. Lakini tatu ni unapoona wewe na mwenzi wako ambaye mmeachana mpo kanisani, labda mnasuluhishwa kanisani, au mpo mnaombewa kanisani, au mpo mnasali wote kanisani, au mpo mna furaha mpo kanisani. Hii ni ishara kwamba kupitia utukufu wa Mungu au kupitia Yesu anaweza kuwaunganisha tena na mkawa watu wenye furaha. Lakini nne, unapoona unapata nyumba au jiko ulilopoteza, au unashangaa unaokota nyumba au jiko ambalo ulikuwa umepoteza. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae ni nyumba ndotoni, unashangaa ni nyumba yako ni kama umeipata. Sasa nyumba kihalisia ni mwanaume na jiko ni mwanamke. Kwa hiyo unapoona hivyo, jua ni kile kitu ambacho kilikuwa kimeondoka kwenye maisha yako sasa kimerejea. Nne ni Mungu anapokuonesha paa la nyumba lako lililokuwa limetoboka au limezuliwa, limeezekwa tena, au paa la jiko. Ina maana inaonesha nyumba imerudi na ulinzi upo. Lakini tano, unapoona yule mwenzi wako mlioachana anafurahi au mnafurahi wote ndotoni, inaonesha ni ishara ya furaha na baraka kwamba ile talaka imesitishwa au ule uchumba ambao ulikuwa unaelekea kubaya basi umerejea tena. Lakini sita, unapoona unapewa zawadi na mtu ambaye mmeachana, ina maana ni ishara ya wazi kwamba sasa mtu fulani anakumbuka na atakupa zawadi. Zawadi ni ishara ya baraka, lakini ishara ya kukumbukwa, ishara ya kuthaminika tena. Lakini nane ni unapoona mvua inanyeshea au inaonyeshea wote wawili. Mvua huwa ni ishara ya baraka. Sasa unapoona inaonyeshea, jua ni neema ya Mungu ipo juu yenu na itawasaidia ili muweze kuvuka kipindi fulani cha maisha na inaweza kuwarejesha, kwa sababu maandiko yanasema nami nitawanyeshea mvua ya baraka. Lakini tisa ni unapoota unapokea ufunguo. Kuota unapokea ufunguo, ufunguo ni ishara ya matokeo, lakini pia ni ishara ya milango kuweza kufunguka. Ina maana mtu kufungua moyo au kukupa uwezo wa kuweza kufanikisha jambo. Yaani anakupa fursa na nguvu na mamlaka, heshima, au anakupa kibali, au anakupa uwezo wa kuweza kuingia kwenye kitu fulani au maisha fulani ya mtu. Ndio maana maandiko anasema ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, maandiko ameweka wazi kwamba hakika umepewa mamlaka, chochote utakachokifungua duniani mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo ufunguo kazi yake ni kufungua fursa, Lakini pia ni kupewa mamlaka na uwezo. Lakini mwisho kabisa ni ndoto na shangaa mmekubaliana ndotoni, labda mnabarikiwa tena na wazazi au mpo kwa wazazi ndotoni, au mnaona mna watoto wote, mna furaha. Hii inaashiria kwamba ni neema pia imerudi. Kwa hiyo ule uchumba wako au ile ndoa yako iliyokuwa imevunjika au inaelekea kuvunjika, ina maana itarejea. Kwa hizo zinakuwa ni ishara ya Mungu au ishara za Mungu zinazokupa tumaini tena pale ulipokuwa umekata tamaa na unajiona haiwezekani. Mimi niseme kwamba unapoota ndoto hizi, chukua hatua hizi ili zikusaidie. Cha kwanza, hakikisha unamshukuru Mungu. Cha pili, unaomba rehema kwa ajili yako na yule mwenza ambaye mmeachana. Cha tatu, mwambie Mungu naomba mapenzi yako yatimie. Lakini cha nne, mwambie Mungu naomba uagize malaika wako wahakikishe na fanya mapenzi yako au napata yale matokeo ambayo umekusudia. Lakini pia unamwambia Mungu kama ni mapenzi yako naomba yatimie, na pia kama ni mapenzi yako basi naomba ndani ya mwezi huu au ndani ya siku kadhaa basi uthibitishe kama ni kweli kweli ishara hii moja. Unamwambia ishara hii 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 ni unioneshe, lakini kama si kweli, Mungu naomba hayo mambo yote yasitishwe ili niweze kusonga mbele. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye anahitaji apewe mandate ya kila kitu, ya kuamua na kufanya chochote kile ambacho kinakuwa kinahitajika. Kwa hiyo hakikisha unachukua hatua hizo, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kupata matokeo mazuri yatakayoweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nami nakuombea Mungu akupe neema ya kuweza kutenda, lakini pia jitahidi kama ukiweza kupata fursa, basi utatutafuta kwa ajili ya ushauri zaidi wa uchumba, wa ndoa, lakini pia kwa seminars. Kama unahitaji semina, na maana tupo Kimara Korogwe, tunakuwa na semina nyingi za uchumba na za ndoa, lakini pia na kama unahitaji mafundisho au unahitaji pia ushauri na vitabu, basi utatutafuta na Yesu Kristo atakusaidia sana. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.